Naam, tunaendelea na vile vivumishi vimilikishi na tuna mfano pale, kiatu changu kimepotea. Tuna angu, unaiona pale. Kwa hivyo ile cha imetumika tu kwa sababu ya ngeli ya kivi. Tegemea ikiwa kwa wingi utakuwa unasema viatu, utakuwa tunasema viatu vyangu vimepotea. Hivyo hapa kuna cha na hapa kuna vya. Viambishi vya ngeli vimeweza kujitokeza pale. Kwa hivyo bila shaka wakati tunapambana na vivumishi hivi tutaulizwa tu eleza ama bainisha vivumishi katika sentensi ifuatayo. Utaandika changu, kivumishi kimilikishi. Naam, sasa tunaweza kwenda kwa viwakilishi ambazo kwa Kiingereza ni pronouns, maneno yanayosimamia nomino ama ni kibadala cha nomino. Viwakilishi hivi ni vya nomino, ni viambishi au maneno yanayotumika badala ya nomino. Kiwakilishi hakiwezi kuambatanishwa na nomino kwa sababu inayorejelewa itakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano, nyinyi mtafukuzwa nyumbani leo. Nani amecheka? Katika hizi sentensi mbili tutajiuliza swali, nyinyi ni kina nani wanaozungumziwa? Kwa hivyo ile nomino huwa haipo pale, lakini neno nyinyi limeweza kusimamia ile nomino. Nani amecheka? Nani? Nauliza, ni tunataka tujue ni nomino gani. Kwa hivyo wakati viwakilishi vinapojitokeza tunajiuliza ni kitu gani kinachozungumziwa na jibu lake huwa ni nomino. Bila shaka itakuwa ni nomino kwa sababu nomino hiyo inapoingia itakuwa imehusishwa katika ile sentensi. Tuangalie zile aina za viwakilishi. Kiwakilishi cha kwanza ni viwakilishi nafsi, na hizi nafsi, kuna nafsi aina mbili. Kuna nafsi huru, alafu tuna nafsi tegemezi. Poleni. Huru ni kwamba ni maneno ambayo yanaweza kujitegemea yenyewe bila ya kupachikwa kiambishi chochote. Huru. Ndio maana tuna mimi, wewe, yeye. Katika zile nafsi, nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumbuka huu ni umoja tunaozungumzia. Alafu tuna wingi, utaona mimi inakuwa sisi, wewe inakuwa nyinyi, na yeye inakuwa wao. Hizi ndizo nafsi huru. Zinapojitokeza katika sentensi tunajua hizi ni nafsi huru ambazo zimeweza kuonyesha ama kujitokeza katika kifungu fulani. Alafu tuna nafsi tegemezi. Nafsi tegemezi nitaiweka tu kwa kando hapa ili tuweze kuelewa ni kitu gani tunachozungumzia. Wingi. Nafsi tegemezi ni u, a, tu, m, wa. Umoja, wingi. Tegemezi kwa sababu gani? Hatuwezi tukaandika tu ni, inategemea maneno mengine ili iweze kukamilika kimaana. Mfano, ninacheza. Hii ni sehemu ambayo imekamilisha. Tukiweka ni hapa tutajua anayezungumziwa ni nafsi ambayo ni ya kwanza. Wingi wake ni tu, kwa hivyo tutaandika tu na cheza, ni na tu, ndio hiyo ni na tu. Kama ni ulicheza, tuna m pale, mlicheza.
Tuna u na m, u na m. Nafikiri mpaka hapo tumeweza kuelewa. Haya ni maneno kamili ambayo yanajisimamia peke yake, si lazima yaongezwe kitu chochote ama kiambishi chochote. Lakini sehemu hizi ni viambishi ambavyo sasa vinatakana vipachikwe mahali ili viweze kuleta maana. Kwa hivyo ndio maana tunasema tegemezi katika kule kutegemea kitu kingine. Nafikiri sehemu hii imeweza kufahamika kwa undani zaidi. Na hilo jedwali hapo limefafanua kile nilichokizungumzia. Jedwali lenyewe nafikiri liko bayana na tunaweza kulinganisha na yale niliyozungumzia hapa. Tuzungumzie viwakilishi vya sheria. Nimezungumza kuhusu viashiria. Kwa hivyo ule uhusiano ulikuwa nauzungumzia ni gani? Uhusiano wenyewe ni huu: nomino, kivumishi, kiwakilishi, mtoto, dada. Natumia mtoto sana, tuseme dada anafua uani. Dada anafua uani. Tukiangalia hapa hakuna kivumishi wala hakuna kiwakilishi. Lakini sasa tunapoleta dada huyu hapa kuna nomino peke yake, anafua uani, utaona tuna kivumishi pale. Uhusiano uko hapa. Tunapoondoa nomino, hii nomino tukiiondoa inasomeka huyu anafua uani. Kwa hivyo haitakuwa tena, ili neno halitakuwa ni kivumishi, itakuwa ni kiwakilishi. Sasa inawakilisha ile nomino ambayo tumeiondoa, na kiwakilishi chenyewe ni kiashiria. Ndio hapa tunazungumzia viwakilishi viashiria vinajitokeza kupitia sehemu hii. Kwa hivyo viashiria nimesema kuna vya karibu, vya mbali na mbali na mbali sana. Kama vile nilivyotoa mfano wa vivumishi, basi tofauti ni kwamba katika viwakilishi tutatoa tu nomino, lakini kwa vivumishi nomino tutaipachika ili lile neno pale liweze kutoa habari zaidi kuhusu nomino hiyo. Viwakilishi vya sifa husimama badala ya nomino kwa kurejelea sifa yake: eupe, zuri, tamu, embamba, rembo, safi na kadhalika. Tuna mfano pale, vyekundu vimehamishwa, warembo wamewasili. Kumradhi, hapa ni vimehamishwa. Kitamu kitaliwa kwanza, kitamu kitaliwa kwanza. Tukisoma hizi sentensi utaona tunajiuliza ni kitu gani ambacho kinazungumziwa. Kitu gani kinazungumziwa? Wekundu, vyekundu vimehamishwa nini? Viatu, inaweza kuwa ni viatu vimehamishwa, inaweza kuwa ni nini tena? Inaweza kuwa labda vitambaa vimehamishwa, vitambaa vyekundu vimehamishwa. Alafu warembo wamewasili, wasichana warembo. Kwa hivyo zile nomino hazipo ama hazipatikani pale, wamewasili. Kitamu kitaliwa, bila shaka ni chakula, tunazungumzia chakula hapa, kitaliwa, kitaliwa kwanza. Alafu viwakilishi vya idadi kama tulivyosema pale, kuna idadi ambayo ni kamili, idadi ambayo tunaijua. Unataja saba, watoto saba. Kwa hivyo tukiondoa nomino inakuwa saba wamefika, saba wamefika. Na viwakilishi mara nyingi tunapovitumia utaona havitoi ile maana kimantiki. Unajiuliza mbona sentensi hiyo ya tunasema imeacha neno fulani. Kuna neno fulani tukilipachika sentensi hiyo itaweza kukamilika kwa undani zaidi. Alafu kuna sehemu ya pili ni hii ni kamili na kuna idadi ambayo ni ya jumla. Kwa hivyo mpaka hapo tutamatishe somo la leo.